Sababu yangu nataka uondoke. Vitu. Hatari. Jamaa anapiga vikombe sio poa. Pigwa ngumi ndugu yangu, nyama unasema nyanya. Sasa nataka uniambie huyu mtu ni nani? Sema. Ambia watu wameuawa. Usiniue. Kapelekwa hiyo. Kaongezwa nyingine tena. Alichokuwa anataka kujua amejua kwamba kuna watu walikuja na walifanya mauaji. Huyu bwana kuna kitu anachokichunguza. Sijajua ni nini, lakini aliangalia huyu jamaa alikuwa na ramani. Ana blueprint inayoonyesha maeneo hayo ambayo anastahili yeye kuelekea. Sijajua anamchunguza nani, anamfuata nani. Alipata kuona jina limeandikwa Gao Jiao. Ni eneo katika nchi ya China, naweza kusema ni kitongoji fulani kapo nje kidogo ya mji mkuu. Na ndiko tunakosonga mbele na tuko na hii wanaita The Killer, yani muuaji. Ni katika nafasi ya kwanza ya kitu kali The Killer. Mtutu wa mzee baba, tuko ndani ya misitu na kilikuwa ni kipindi ambacho Wajapani walifanya uvamizi katika nchi nzuri ya China. Kwa hiyo China ilikuwa chini yao. Wana bunduki ndefu, ni hatari. Eh bwana, kuna mtu kanaswa hapa kwenye mtego. Jamaa analia hapa. Tumbo liko juu, kiuno kipo chini. Wanajiuliza nani huyu anayefanya tukio? Wewe mtafute huyo mtu, kumbe kuna mtu yuko hapa. Ni yule bwana mdogo wakati tunaianza movie yetu alikuwa na hoji maswali kwa yule mtaalamu pale ndani.
後藤、お前。
Kipindi hicho jamaa wanasonga mbele, walikuwa wako na mwanamke. Huyo mwanamke ni mateka kwa sasa hivi, lakini pia ni mjamzito anaonyesha. Wewe subiri kwanza tumkate huyu. Wacha kwanza tumuondoe, ananing'inia. Anaikata ile kamba ile muondoe jamaa yao. Shins. Jamaa kapiga kamba ile kudedeki. Sio mpaka usubiri kisu. Kalenga. Hasa ile kulenga anajua anamuokoa mtu, kumbe chini kuna mtego. Jamaa kaingia kwenye shimo tena.
行きます。よし。はい。
Ambaye captain, nenda kacheki upande wa pili. Wa Japani hao. Mama haelewi. Wewe mcheki. Chance. Pumbavu. Maana lengo kwa mtu ameingia kwenye shimo na kwenye shimo kwenye kasha dedi. Huyu jamaa sio nani alitega mtego huu. Kuna vitu vilichongwa huko. Bado jamaa anaendelea kusaka, wanamsaka huyu mtu kama wanasaka mende au kumbi kumbi au senene. Mr. Ben kapitwa mtu nyuma. Huyo ana buti la kuchumpa la kumpa alama, au unaweza kusema buti la jeje. Wewe Mr. Honka, wewe wanaita Mr. Honda, unajua Honda ni jina la Kijapani eh? Nyuma yake kuna mtu ana bonge la bisu kudadadeki. Sio cha kukatia matunda hicho, ni cha kuchomolea roho. Wewe Mr. Wenzio wanaisha tu. Hey! Kitu huyo hapa. Hey! Yeda yeda. Ziku umeishia hapa. Anawanyonga. Ni ule bwana mdogo. Sasa tujui dogo anafanya hivi kwa sababu gani? Ila anawatengeneza kweli kweli. Amefyeka karibia wote. Sasa hatimaye tunarudi nyuma kidogo. Maisha fulani hivi yaliyokuwa yanaendelea katika hichi kijiji. Ni muda kidogo. Hiki kinaweza kuwa ndio sababu ya ule bwana mdogo kufanya matukio. Kulikuwa kuna kijiji fulani hivi kinaitwa Gao Jiao. Hichi kijiji ndio watu walikuwa wanaishi hapa muda mrefu na furaha ya kutosha. Biashara zao kubwa zilikuwa ni uvuvi pamoja na maswara uvuvi na uwindaji ndio ilikuwa maisha yao yanaendelea hapa. Leo jamaa ametoka kuwinda, amerudi kidogo na mali, maisha yanaenda. Wenye waume zao wanakuja kupokea waume zao wametoka katika mawindo, ni burudani leo, msoso wa kutosha, madigidigi, maswala kama yote yanaendelea hapa. Kuna ndege wa kila aina na maisha yenye amani yanaendelea hapa. Anasema usiku wa leo lazima tuweke nyama, tunywe na tule kwa burudani safi. Angalia nani karudi hapa. Anaitwa Dinghua.
Udogo ndio styling mzuri kwenye hii kazi. Kwa hiyo ni kumbukumbu hizi, miaka kadhaa iliyopita nyuma, maisha yalikuwa yakiendelea kwenye kijiji. Yule bwana mdogo tumemwona hapa na ndo alikuwa miongoni mwa wanakijiji hawa. Jina lake wanamuita Ding Hua.
有
Maana Wachina na majina hayo, mwingine kama dawa za kienyeji.
那聚会，老鹰们看他太瘦小了，很看不起他。
Stories zilikuwa zinaendelea wakati ule watu wamechoma, vitu vitamu vitamu, vinyamanyama vinaendelea, tunajua tena.
让你参加，于是
Wakati ule katika lile eneo kulikuwa kuna binti mmoja ambaye naweza kusema alikuwa ameolewa na mtu.
到了正好
Sasa alikuwa anawasimulia story watoto.
野猪的耳朵里面，
Akaambia unajua siku zote lazima unyamaze ili kuweza kuona kila kitu kinakuwa sawa.
大叫，猪被跳的，
Lakini baada ya hapo ni kwamba nguruwe pori alipagawa baada ya kuliona hili.
小的
Wakati story inaendelea, huyu dogo alitupia jicho akamwona huyu binti.
参加了会，那后来呢？
Alikuwa ni mzuri sana.
没有后来了。好了好了，
Anasema haina haja bana, kwa sababu kila mtu anajua kinachoendelea.
你们都
Kulikuwa kuna kustahili kuzungumzia story kama hizi.
在听叶姑姑讲故事啊。哎呀，哎呀，这两天就要临盆了，别总坐着。
Kwa hivyo ilikuwa ni tatizo. Yule mwanamke alikuwa ni mjamzito.
没事儿。
算了吧。
Ambaye cha msingi sahau hilo, kwa sababu kila kitu kipo sawa.
你说你慢点啊，
Pole pole
哎，慢点。
anapelekwa ndani, mama amevimbiwa kitumbo kama kiberenge.
陈爽，
Anapelekwa ndani asubiri kujifungua.
啊，他叫叶无双。
Anasema jina lake anaitwa Ye Wushwang. Ni moja kati ya watu wazuri hapa. Na imani atajifungua sio muda mrefu. Oe. Kula msosi, kunywa pia, piga kambe hapa bwana mdogo. Maisha yaendelee.
叶无双同志身上携有大量的情报，她的丈夫已经遇害，
Sasa dogo alisimuliwa kwamba yule mwanamke mjamzito alikuwa na mwanamume wake alikuwa ni kama, yani ni kama sergeant.
保她的
Huyu mtu aliuawa na hawa Japan na alimwacha huyu mwanamke akiwa mjamzito.
非常，
Bwana mdogo alikaa chini akamkumbuka huyu comrade Wushuang.
请你务必把她从安全的送。
Waliwahi kuwa pamoja kipindi hicho jeshini wakati China inapambana kuwazuia hao wa Japan. Kwa hiyo akagundua kwamba kumbe ana rafiki yake mmoja alimbakiza mke, na mke ni mjamzito, na Wajapani ndio waliomfyeka. Kamanda wa Kijapanese haelewi kinachoingia hapa ni nini. Wanaume wanaendelea kupeana taarifa, tusonga mbele. Ngoma ikasonga mpaka kwenye kijiji. Kipindi hicho wanafanya masuala ya uvamizi mji baada ya mji. Pole pole wakiwa na bunduki zao wanaingia katika maeneo haya. Hakuna kuuliza kwio wala nini. Yaani ni kimya kimya wanasambaa kwenye kile kijiji. Haoni mtu. Kiongozi. Wanachungulia kama wataona mwenyeji. Walichokifanya, wanatega mabomu. Kila nyumba kwenye milango wanatega mabomu. Ni zile hand grenade. Yaani ni yale magurunedi yale unachomoa fuse unalitupia. Sasa yale yanategwa kwenye vitasa. Mtu akifungua mlango fuse inachomoka yenyewe. Inamaanisha ukifungua mlango lazima udedi. Wakati ule dogo yuko ndani hapo. Yera. Buti zinakuja mzee.
Alijua kabisa kuna buti ya jeji, akajua hapa kuna tatizo. Akasikilizia, akachungulia kwanza. Wakati ule yule mwanamke wamemchukua. Kila mwanakijiji alianza kuuawa walikuwa wanamuona hapa. Captain, naona watu wako hapa.
长官先生。
Officer.
长官先生。
Officer.
我跟您走。
Mimi nitakufuata tunakotaka twende. Ila nakuomba usiue watu.
Nikoso.
Oya, mbebe tuondoke. Walikuja kumfuata binti, sijui ana lengo gani na huyu binti. Umeona sasa ndio ilivyokuwa kwenye history. Dogo anapotaka kutoka ndio ulikuwa ule mlango uliotegwa lile bomu. Akakutana nalo mzee. Kilichotokea wana kijiji baada ya lile bomu wakashtuka wakajitokeza walikokuwa. Na hapa kikatokea ilikuwa ni mauaji. Binti alikubali kwenda nao, lakini jamaa akasema chinja wote. Kwa hiyo kaanza ukatili hapo mzee baba. Walianza kuwa mmoja baada mwingine, hakuna kumwacha, na ndio balaa hili. Mama mama. Balaa. Masniper hapo wako juu ya nyumba huko. Dogo alijitahidi sana kusaidia raia, lakini hakuna chochote. Aligundua risasi natoka hapa juu. Kuna katoto maskini kapo hapa. Ile kupiga ya kwanza kaikosa. Jamaa kashtukia kuna mtoto anataka kupigwa risasi. Jamani katili kinoma. Wanapiga na singe vibaya mno. Maskini chifu wa kijiji naye mwenyewe aliuawa kwa mara ile ya mwisho mwisho. Haya ni mambo ambayo bwana mdogo anatukumbusha mpaka tufahamu ugomvi wake na hawa wa Japani ilikuwa ni vipi yani. Bwana mdogo amejificha hapa. Kabidi akimbie. Lakini bado skini mama na mtoto wake ni aka kabinti. Bibi huyu. Mwamsha bibi yake, lakini bibi yake ashadedi. Jamaa ikabidi jaribu kukasaidia kakatoto. Alimwambia nyamaza, usiongee. Tulia hapa hapa. Ambia kimbia bwana mdogo. Mama akajitokeza kufa ile msaidie mwanae. Maskini dogo naye kwenda akachezea risasi. Ni ukatili mtupu. Binti alikuwa anaona ile balaa na muda ule kuna Mjapani amekuja. Hebu tuende kuicheki nafasi nzuri ya pili. Tuone kinachoendelea kujili. Bado tuko na kitu wanaita The Killer. Ngoma kali kabisa hii hapa. Na imani kwamba utaenjoy kwa sababu ni bonge la show.